Watu wanamlaumu, wanasema we shekhe, hatutaki kuona kichwa cha mke wako. Na shemeji zangu mpo na nyinyi mashehe, kaka Emedi na shemeji zangu mmepiga kanzu nzuri, mtazingatia maadili ya dini yangu kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo akija akilalamika, nyie mumrudishe hapa. Sawa? Tunataka kuanza kuzingatia maadili. Haikatazi usichana mwanamke, lakini muhimu kujistiri ili na mimi nipate fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi ndio mchunga katika jambo hili, mimi ndio nitakayeulizwa siku ya Kiyama. Kwa wazazi lishatoka, limebaki kwangu. Najua wewe ni modo, wewe ni actress, lakini tusimsahau Mungu. Model na actress yako haiwezi kuwa juu ya matakwa ya Mungu. Najua litakuuma hili, na baadaye jioni kama kawaida yako utaninunia, lakini ukinuniwa katika jambo la kheri haina mbaya. Wakati mwingine lazima kwanza mwanamume, nilimsikia siku moja Sheikh Walidi anasema mwanamume ukikaa mwezi mmoja na mkeo haja kununia, haja kufanyia visa, haja kuletea zogo, basi angalie kama yuko barabara. Alisema Sheikh Walidi.